Sumu na Ouko Okusa. Mtazamaji, kwingineko ni kwamba huenda kuna juhudi kutoka kwa serikali ya Marekani kutafuta mwafaka baina ya serikali ya Kenya na haswa Rais William Ruto na upande wa upinzani unaoongozwa na Raila Odinga. Haya yanatokana na kauli ya Odinga kuwa mataifa ya nje yasijihusishe na kinachoendelea nchini. Kauli hiyo ya Odinga inajiri saa chache kabla ya mkutano wake na seneta wa Delaware huko Marekani Chris Andrew Coons, ambaye pia alikutana na naibu rais Rigathi Gachagua. Odinga anasema kuwa ataendelea na maandamano kwani Rais Ruto amekataa kuzungumza naye kuhusu mambo manne muhimu. Yakijiri hayo, mabalozi wa mataifa saba ya ughaibuni wametoa taarifa pamoja wakitaka viongozi wa mirengo miwili kuu kudumisha amani kwa faida ya taifa. Tumpate sasa mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na maelezo zaidi.
Kwenye mkutano na viongozi wa dini wenye imani ya Kikristo na Kiislamu mtaani Kibra, baada ya mvutano uliofuatia maandamano ya Jumatatu, Raila Odinga ametoa onyo kwa mataifa ya kigeni ambayo hakuyataja kwa majina kuwa wasijihusishe na kile kinachoendelea nchini Kenya.
Hao nchi zingine ambao wanasema ni demokrasia, hao yote wakati huu wameangalia pande ile nyingine. Kwao haiwezi kufanyika, lakini hapa wanasema ni sawa sawa.
Odinga aliyasema maneno haya saa chache kabla ya kuingia kwenye mkutano wa faragha na seneta Christopher Andrew Coons ambaye ni seneta wa Delaware huko Marekani. Coons alikuwa katika mkutano na naibu rais Rigathi Gachagua mapema leo, huku kauli ya Odinga ikiwa ishara kuwa huenda anachokitafuta seneta huyo kutoka Marekani ni kuwapatanisha au kutuliza hali humu nchini.
Tumewaambia hao nchi zingine wawacheni wa Kenya wasuluhishe mambo yao kama Wakenya. Sisi ni Wakenya na tunaweza kusuluhisha shida zetu kama Wakenya.
Kupitia ujumbe kwenye mtandao wa Twitter baada ya kukutana na Coons anayeonekana kuwa mjumbe wa Rais Joe Biden, naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuwa na ninanukuu, "Nimekutana na kundi kutoka Marekani linaloongozwa na seneta wa Delaware Christopher Andrew Coons kwa mazungumzo kuhusu kuimarisha mahusiano ya mataifa yetu haswa kibiashara, usalama, demokrasia miongoni mwa masuala mengine." Gachagua anaendelea kusema kuwa kwa niaba ya Rais William Ruto, nimemshukuru Rais Joe Biden na wananchi wa Marekani kupitia Seneta Coons kwa kuwa washiriki wa maana katika kupambana na changamoto zikiwemo ukame. Japo jumbe hizo za Gachagua hazijafafanua iwapo Coons alikuwa kwenye kazi ya kisiasa, ikumbukwe kuwa ni seneta huyo huyo aliyeongoza kikosi kutoka Marekani katika kuwapatanisha rais wakati huo Uhuru Kenyatta na wagombea urais wakuu William Ruto na Raila Odinga wakati ambapo joto la uchaguzi wa Agosti mwaka jana lilikuwa juu. Taarifa yake kwenye wavuti ya seneti ya Marekani, seneta huyo wakati huo akisema kuwa katika mikutano na Rais Kenyatta na wagombea William Ruto na Raila Odinga, tumejadili umuhimu wa kuzingatia sheria, kuheshimu uchaguzi na maamuzi ya mahakama na kuhakikisha kupokezana mamlaka kwa amani. Je, Coons yuko nchini kutafuta mapatano ya kisiasa? Kuhusu maandamano anayoyaendeleza, Raila Odinga sasa yasema ni kutokana na Rais William Ruto kukataa kujadiliana naye.
Sisi tumesema kama wana Azimio, maandamano tumelazimishwa kufanya maandamano. Maanake jamaa amekataa kuongea na sisi. Sisi tumekuwa na dai nne. Kwanza tumesema tunataka gharama ya maisha ipunguzwe. Sasa mambo ya kesho tutaendelea. Sawa sawa? Si tutaendelea? Tuendelee tusiendelee?
Ibrahim Karanja, NTV.